Vijana wa Kenya, by the way, hapa ndio mmefikisha Soprano. Mnaenda kwa rally yake mnaanza kumuita Soprano, Soprano. Ni mimi nakuongelesha, ndio mimi hapa.
Soprano! Soprano! Angalia, ni mimi huku, angalia.
Uninyunyuzie maji.
Bado ni one time guy.
Soprano amekasirika bana. Kindiki ni one time. KASONGO ni one time.
Nyinyi si watu wazuri hata kidogo. We? Ah ah. By the way, tafuta tu hiyo video watch, ucheke ufurahi this Saturday morning.
Kindiki ni one time. KASONGO ni one time.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya, sasa usiseme.
Oh, yeah. KASONGO mbona wewe?
Guys, nilimwambia tochi ya Jirongo itafanya kazi, wengine wakasema ni uongo. Nikasema si lazima mtu akufe.
Tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye! Nyahururu hoye!
Mbona wewe?
Alafu nyinyi Wakenya mkikataa kusikiza Ruto, jamaa ataongelesha hadi barabara.
Barabara hoye! Nyahururu hoye!
Unajua hiyo tochi ya Jirongo mahali iliwekwa, iliwekwa kwa mchanga na ilikuwa imewekwa makaa mpya. So hiyo torch si ati inatingika hivi, haitumiki na mtu, but imewekwa nini kwa mchanga na imeangalia mahali pamoja.
Kilomita 60 tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye! Nyahururu hoye!
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Yeyote alienda nini, alihusika na kifo ya Jirongo. Umeanza kujionea. Mama. Mara o. Sijui barabara oye.
Barabara hoye! Nyahururu hoye!
Nyamaza mamo.
So guys, sijui kama mmeona, but finance bill imetoka na finance bill iko bunge sasa hivi. So tuko na proposals, yeah? And I wonder, me I wonder. Hakuna kitu kama me I, msiseme hivyo. But I wonder, taxes zinaongezwa kila kuchao. Kwa hiyo finance bill wameongeza tax ya mtumba. Wameongeza tax ya mtumba. Kwa hivyo watu wa thrift mu expect wataanza kupandisha bei.
Hiyo finance bill before hata muitoe, we reject. Ah, yeah. Yeah. Must go, must go. We reject. Hiyo finance bill ya 2026, hapana. Inakaa aje lakini? Ah, hatuitaki. Hata kama inafufua kitu yoyote hatutaki. Nimeshika vitu kadhaa hapo na nimezichukia. By the way, nimeisoma tu hivi na nimeona si poa.
Wameongeza tax ya, kuna hii ingine yenye wanaita residential something ya rent pia imeongezwa, so pia landlord anaweza ongeza rent tukiendaenda hivi, but bado tunakopa, bado kuna deficit ya around a trillion. Tunakopa 1 trillion Kenyan shillings ku make sure your budget. I don't got it. I don't got it. I don't got it. Anyway, before mi nasema tu kama Swings Mauno, before hata itoke, we reject. Reject Finance Bill 2026. We reject.
Asiipendi by the way kabisa, we reject. I reject. I reject Finance Bill 2026. Tunaenda kwa barabara lini? Ah, tupangeni siku. Ah, no. No, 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 no. No, no, tunaenda. No, kesho. Kesho nafua. Tafuteni siku guys, we reject.
Ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Tu Mluhya aliungana na Mkikuyu.
Wakaunda government. Hapa Mount Kenya hapa kura 7.5 inakuja bloku kwa president wetu mwenye hatutaki kutaja tu, tukitaja mtaweka makesi.
By the way, si kwa ubaya, hii side ya two term hii ya government, mbona watu wamechoka hivi eh? Huyu ndio Mwami amechoka hivi eh? By the way, tulisikia Prezo akisema angekuwa na uwezo angepunguzia watu opposition chakula. Mmeanza kupimia Omwami chai kwa ofisi.
Kama tamu moja tu na Kenya imeporomoka, na ukirudia
Ama ameanza kupeleka Omwami gym. Hapana bana, mko kwa serikali na watu wamechoka hivi na mnasema tuingie two term. Sasa kama watu wamechoka hivi, hiyo two term ikiwa itakuwa aje? Watu wenye wako kwa government are too tired. Omwami is too tired. What's going on with Omwami? Omwami before aingie kwa hii serikali, Omwami was very healthy. So Omwami ojonyi seriously. What's the problem?
Hapa kwa Musalia. Na Musalia ako na report. Musalia ako na hiyo report. Anakujaga nyumbani. Anakujaga nyumbani. Na anaambia Kasongo ati nyinyi ni watu ya Kasongo. Oh, kumbe amekaa Nairobi amesahau mambo ya nyumbani. Hapo ni one term. Wacha tuseme moja kubwa, Musalia asikie akiwa kule. Harambee!
Uninyunyuzie maji.
Haya, bado tukiulizaga wapi Oburu
I'm okay. Yeah, I'm okay. I'm very okay. Even this morning I was playing golf.
Unajua hata Raila venye alikuwa mgonjwa walimforce hadi akakuja akapiga picha kwa lazima, eh? Wakaambia Wakenya ako sawa, ako sawa, wakamforce kupiga picha, akae kwa kiti, piga picha mzee, eh?
Zile picha na video zimetoka Kisumu ati Oburu anacheza golf. Huyo sio Oburu Odinga. Ile ripoti niko nayo inasemekana Oburu Odinga amepelekwa India. Oburu anapumua akisimama simama, yaani apumui akiendelea kupumua, anapumua anaacha kupumua, anapumua anaacha kupumua, anapigwa shock ndio anaendelea kupumua. Sasa hivi tunaongea Oburu Odinga yuko Kenya. Ule mtu alikuwa anacheza golf huko hivyo Kisumu, huyo sio Oburu Odinga. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point. Oburu Odinga sasa hivi tunaongea si kuzuri, na hata inasemekana ODM saa hii haina party leader, inafaa party leader achaguliwe. Juu Oburu Odinga analeta shida kwa kupumua. Hiyo ni point ama si point?
Sasa hiyo Oburu Odinga wamemforce acheze golf. Haya, haya, wamemforce hadi acheze golf.
Ninauliza Dr. Oburu Odinga ako wapi? Mulimpeleka wapi? Na nani aliongea na Dr. Oburu Odinga wa mwisho?
Mimi.
Na walisema nini? Tulikuwa tunaongea tunaambia Daktari Oburu, wachana na madafu. Ukakuwa na appetite imepanda kwa mdomo. Korosani Oburu unatupea stress. Kama mama anakuita Oburu usiende. Oburu tamri. Kataa kufuata baba saa hii. Si wewe ndio youth leader. Kataa.
Unajua nimecheka kwa nini? Nimecheka kwa sababu ya watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, acha nikuambie, au wakazi wa Ol Kalou, mimi nitakuja huku na tutasherehekea na nyinyi siku moja. Eh? Hao watu wa Ol Kalou, imagine hata nimekuja kuona si kama kaunti zingine. Eh? Ama si kama constituencies zingine. Nakwambia watu wa Ol Kalou walikataa na kusema eti wakati wa uchaguzi ya jana ya UDA sio siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ilikuwa leo Saturday. Mimi hata hiyo kitu ilinishangaza. Walitokea with large numbers, my friend.
I love what is happening in the Ol Kalou by-election because we get to truly, one, test democracy in the parties of the opposition, that is DCP and Jubilee. Number two is It is also gonna show us ideally how we are gonna come together as partners, all of us, finally at the tail end, and have real conversations that are anchored in democracy and that allow Kenyans to truly choose who their candidates are.
Zubaeni kabisa, zubaeni kabisa. Na huko DCP wako hadi na dera zimeandikwa enyewe. Unaona siasa hii ya 2027 wataunda mpaka parachute. Zubaeni kabisa. Na huko wamepea mpaka wamama dera. Zubaeni, zubaeni kabisa, zubaeni. Okay?
Sasa nyinyi watu wa UDA, watu wa tutam, angalieni hii hesabu ni ya macho, eh? Si unasumbua kazi ya macho kupeleka kwa akili na tutam zenyu za matakataka, eh? Wacheni sasa tuambie hata 2027 karanga chapo ni hiyo, tutawakaranga hivyo, eh?
Na mimi ningependa kuwa congratulate sababu jana nilisikia yule candidate wa UDA walipata kura 1,000 sijui 100. Sasa kama sasa huyo candidate nasikia angeweza pitisha kura 1,000. Unajua 1,000 ni 1, sababu wanajua hao pia ni 1 1,000.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Hiyo ugonjwa ya panya ingojee kwanza tutoe Kasongo. Alo, ye. Kama ni ukweli hiyo ugonjwa inakuja na sio kama corona. Aye, tutakufa wengi. Hiyo ugonjwa ya panya itaua wengi. Alo, saa hizi kwanza ikuja zikiwa zimefuatana na corona, mtakufa wengi. Hiyo ugonjwa wa panya bana, hapana, hapana, isiambukizwe haraka hivyo, isikue. Hey. Mimi nimeanza kuingia baridi, ona goosebumps, nimeanza kuingia njeve. Hawa kama wanapora ya SHA. Sasa hey, SHA itatibu hiyo hantavirus. Hey.
Ile kitu wanasiasa wanafaa wajue wa saa hii, akianani pesa zenu tutakula na tutakula by force by fire, lakini kura sahau.
Ukihesabu Wakikuyu wakishikana na Wakalenjin Tairani, Wakikuyu wakishikana na Luhya Tairani, hata Wakikuyu wakishikana na Wakamba na Wakisii Tairani. There is no contest. Ndio mimi nilitoka tutam, nikasema hii pesa nimekula sana, nimenunua ploti Isiri na pesa ya Sudi na pesa ya Ruto mwenyewe personally, pesa ya Omolo, pesa ya Sakaja, nimekula pesa ya tutam sana, lakini president atakuwa one term.
My Lord, I wonder.
Weka bilioni 4 kilomita 60 tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye, Nyahururu hoye.
Guys, let us slow down sasa. Let us slow down. Nafikiri ile mbio tunapeleka nao Prezo, hapana. Mwisho atakuja kusema one term.
Yaani mmefungua chiwawa,